Huwezi ukawa unashiriki kuumiza watu, kumwaga damu za watu zisizo na hatia. Waswahili wanasema damu ya mtu ni nzito kuliko maji. Mimi nakwambia Nebukadneza, nakwambia rais, nakwambia rais, nakwambia yaliyowapata wafalme wote waliokuwa na kiburi kwenye Biblia yatampata, yatakupata, yatakupata. Alimada pengine wewe unaweza kaa wewe kwako watu kuumia, watu kulalamika, ndio wanaotekwa, ndio wanaoumizwa, ndio wanaoumizwa, ndio wanaotekwa. Wale wanaonekana kama wanaongea, jamani, mambo hayo sio mazuri, watu wasitekwe, watu wasiumizwe, wao ndio wanaonekana wanahatarisha amani ya nchi. Hapana, hapana, mwisho wake upo, mwisho wake upo. Luka 6 mstari wa 37. Luka 6 mstari wa 37. Mimi niwaambie kitu, hapana, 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 maisha hayataki kuwa hivi. Hapana, yaani hapana, maisha hayataki kuwa hivi. Kwa hiyo anasema oh, ni kwa sababu ni Muislamu kwa hata chuki ya kidini. Hakuna cha chuki ya kidini. Kwani Ali Kibao alikuwa ni Mkristo? Sio upumbavu huo. Soma
Kitabu cha Luka sura 6 mstari wa 37. Msihukumu nanyi mtahukumiwa.
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa.
Msilaumu nanyi hamtalaumiwa.
Msiwalaumu watu na nyinyi hamtalaumiwa.
Achilieni nanyi mtaachiliwa.
Sameheni nanyi mtasamehewa.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa.
Kusukwasukwa hata kumwagika.
na kusukwasukwa Hata kumwagika.
Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Ishia. Hebu endelea kidogo.
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho,
Kwa kuwa kipimo kile mpimiacho
ndicho mtakachopimiwa.
Ndicho mtakachopimiwa. Kwa maana nyingine kwamba ukiwa na roho mbaya utafanyiwa na roho mbaya na watu walio wenye asili kama ya kwako, wenye roho mbaya kama ya kwako, na wao watakufanyia hivyo hivyo, wanakufanyia. Ukijifanya una roho mbaya utakutana watu wenye roho mbaya, na wao